Tumefanya utafiti wa hali ya juu. Kwa hiyo tunaongea kitu ambacho tuna utafiti nacho. Ndugu zanguni, sisi wa Tanzania, kile ambacho kinafanywa na Mheshimiwa Rais katika uwekezaji kina maslahi makubwa kwa taifa letu, sio kwa kikundi ama mtu binafsi. Uwekezaji wa Mheshimiwa Rais una maslahi mapana katika taifa letu na una tija, na katika njia hiyo basi sisi timu Wazalendo tunamuunga mkono Mheshimiwa Rais katika juhudi zake na tunamtia moyo aendelee hivyo hivyo kama ambavyo amefanya. Tunafahamu mpango wa Lissu, tunafahamu, na hii naomba ieleweke, tunafahamu mpango wa Tundu Lissu ni kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na hapa tunamshauri kwamba nia yake ni nzuri, lakini hatakuwa salama kama mpango huu akiufanikisha, ataweza kuwa katika usalama katika madaraka yake kama vile ambavyo anaota kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunamhakikishia na tunamshauri kwamba hatakuwa salama kwa mtindo anaotumia huu wa kufanya harakati ama njia mbaya za kuchochea Watanzania wenyewe kwa wenyewe tuweze kuingia katika machafuko kama vile ambavyo wanafanya. Ndugu zanguni, serikali imetoa uwanja mpana wa Tanzania wote kutoa maoni yao juu ya uwekezaji wa bandari, lakini kila kukicha Lissu na makundi yake yote wanatumia fursa hiyo kumchafua Mheshimiwa Rais ili wapate huruma kwa Watanzania 2025 katika mpango wake wa kuwa rais. Na hapa tunaongea na tunamwambia, tunamtumia ujumbe Tundu Lissu kwamba yeye kama yeye Tundu Lissu hana utakatifu wa namna yoyote ile, kama ambavyo anafanya, kama ambavyo anajiona mtakatifu wa kusimama katika majukwaa yoyote kujiona kwamba yeye ni bora ama yeye ni mtu anayefaa zaidi kuliko wengine, kwa sababu zifuatazo. Kwanza, Tundu Lissu yeye mnajua kwamba amekuwa mbunge zaidi ya miaka 10 jimboni kwake. Lakini jambo la kujiuliza, huko jimboni kwake kuna jambo gani amelifanya la kimaendeleo, labda asimame kukosoa wenzake au kuona kwamba wenzake hawatendi vile ambavyo yeye anaona. Kwa hiyo mkijiuliza tu mtakuta kwamba hata huko anapotoka hakuna lolote alilofanya. Ni uzushi mtupu na ubabaifu. Kwa hiyo katika jambo lingine pia, Mheshimiwa Tundu Lissu amekuwa makamu mwenyekiti wa chama kikubwa cha upinzani. Jambo la kujiuliza, ametumiaje fursa hiyo kuwasaidia Watanzania huku licha ya kuwa amezunguka duniani kote kama ambavyo mnafahamu katika kulalamika kwake na kuizungumzia vibaya Tanzania? Hakuna chochote alichokifanya, hakuna fursa yoyote aliyoileta Tanzania, japokuwa kwamba amekuwa akiongea vibaya Tanzania kipindi ambacho yuko nje uhamishoni huko, amekuwa akiongea vibaya Tanzania, lakini hakuna fursa yoyote ambayo anaweza akasimama akajivunia kwamba ameileta Tanzania, labda Tanzania wanufaike nayo kama ambavyo wengi tunajua. Kwa hiyo sisi Tundu Lissu tunamtaka Tundu Lissu, tunamtaka Tundu Lissu aache mara moja tabia yake ambayo anaifanya, kwa sababu tabia yake hiyo ya kuchochea Watanzania chuki kwa kweli ni mbaya na haikubaliki. Ndugu zangu, Tundu Lissu amekuwa, tunamshauri Tundu Lissu hapa, tunamshauri Tundu Lissu kwamba kama amechoka kuwa Mtanzania, anaweza karudi huko alipotoka, kwa sababu huko alipotoka sisi tunafahamu kwamba ana makazi ya kudumu. Kwa hiyo kama ana makazi ya kudumu anaweza akaenda kuomba na uraia kabisa, ile ndio kwa atuachie fujo katika nchi yetu ambayo tuna utulivu na amani kwa muda mrefu. Na hapa pia tunatoa ushauri kwa Tanzania ili tupate mafanikio na viongozi wenye tija. Kwanza kabisa tunapaswa kuchagua viongozi ambao wataweza kusimama na kusema nini wamekifanya, sio kulalamika. Siasa za kulalamika zimepitwa na wakati, na kwa kweli Watanzania wengi kwa utafiti tuliokuwa nao wamechoka, kwa sababu katika kulalamika tu kila siku hakuna mabadiliko, hakuna juhudi zozote zile ambazo kiutendaji zimefanyika hasa kwa Mtanzania mmoja mmoja katika swala zima la kuwasaidia. Waendeleza tu kulalamika kila siku, miaka 60 ya uhuru, lakini hamna chochote. Kwa kweli Watanzania wamechoka. Watanzania wanataka mabadiliko yenye tija. Watanzania wote wanataka mabadiliko yenye tija ili kuweza kuona matokeo na sio kile ambacho kinaendelea kufanya na ndugu zetu. Na mwisho kabisa, ndugu zanguni, serikali hii katika kujikumbusha, serikali hii inaongoza wananchi wengi ambao hawana chama, hawana upande wowote. Hivyo wenye chama ama wanachama wenye itikadi wa chama chochote ambao tupo ni wachache kuliko wale ambao hawana chama, tunatoa ushauri kwamba kama sisi kama hao wenye chama wakishindwa kuelewana kwa namna moja au nyingine, ina maana nchi yetu ikiingia kwenye machafuko moja kwa moja, athari ambazo zitapatikana zitawagusa wenye chama, wasiokuwa na chama ambao ndio kundi kubwa, lakini pia itawagusa Watanzania wote ambao wanaamini chama fulani ama wasioamini chama fulani. Kwa hiyo kwa maslahi makubwa ya wengi ambao hawana chama, tunawataka hawa wenye chama wafanye siasa za kistaarabu ambazo zina tija na zina nia njema kabisa na kuweza kuweka taifa letu kuwa taifa moja lenye upendo, mshikamano na amani, utulivu. Baada ya kusema hayo, ndugu zanguni, sisi kama timu Wazalendo tunashukuru na tunamuomba Mwenyezi Mungu aendelee kuibariki Tanzania, tunamuomba Mwenyezi Mungu aendelee kuibariki Afrika. Ndugu zanguni, kama kuna maswali tunawakaribisha sana, karibuni kama kuna maswali.
Mimi na swali.
Ndio, jitambulishe na
Naitwa Ellen, natokea EFM.
EFM, sawa?
Inawezekana nilikuwa nimechelewa, labda ilikuwa imeshaelezwa, ila nilitaka nifahamu, yaani kwa nini mkutano mzima umzungumzie Lissu?
Ndio,
Kwa sababu mimi ninavyofahamu, kwa ufahamu wangu sasa hivi kila Mtanzania ni mwelewa.
ndio,
Kama Lissu anasema kitu kibaya, hakuna hata atakayemjali na hakuna machafuko yoyote ambayo Lissu anaweza akasababisha kwa Tanzania, kwa sababu kila mtu ana akili yake na akili ya kuambiwa ni lazima ichanganye na kwake. Nilitaka tu nifahamu, yani kwa nini mstiki kwa Lissu na msistiki kwenye kuambia Watanzania tutafute amani yetu, kwa sababu tukianza kusema Lissu, kuna watu wengi sana ambao wanazungumza vitu vya ajabu na vinavyoweza kuharibu amani ya Tanzania na vikaleta madhara sana kwa Tanzania. Tukitolea mfano, kuna mdada mmoja anaitwa Dada wa Taifa, analetaga vitu vingi na kuna kipindi mpaka aliandaa maandamano, lakini hicho kitu kilishindikana kwa sababu tu ya uelewa wa Watanzania.
ndio,
Kwa nini Lissu?
ndio, sawa. Mwingine, ndugu zangu, karibuni sana, ulizeni tu, msio na mashaka, tunapenda sana maswali. Dada, swali lako zuri sana. Mwingine ama tuendelee kwanza na hili? Dada ameuliza kwa nini Tundu Lissu, kwa nini katika hotuba hii tumemzungumzia Tundu Lissu? Sisi tumemzungumzia Tundu Lissu, sisi ni wawazi. Tumemzungumzia Tundu Lissu kwa sababu ndio kiongozi pekee ambaye nyinyi mnafahamu hapa karibuni sasa hivi Tundu Lissu amekamatwa kwa mambo ambayo yanaendelea huko ambapo anafanya, lakini sisi sio lengo la kuzungumza kwa nini kakamatwa. Mkimfuatilia vizuri Tundu Lissu, Tundu Lissu ni mkorofi sana. Tundu Lissu ni mkorofi sana, na hilo tunakiri, Tundu Lissu ni mkorofi sana. Tundu Lissu historia ya maisha yake popote alipo na popote anapokaishi na watu tofauti tofauti, hajawahi kuelewana na watu haswa ambao hata anakaa nao katika jamii moja. Ni mkorofi kweli kweli, na ukorofi wake tunauona hata hapa serikalini. Kwa sababu gani nasema hivyo? Mheshimiwa Rais ametoa mlango mpana wa maridhiano. Chama chake kwa mujibu wa kamati kuu ya chama chake, chama chake kipo kwenye maridhiano. Maridhiano maana yake ni fursa ya kuzungumza changamoto na sehemu ambapo Tanzania tumepitia hasa katika siasa. Ni fursa kubwa ya kuzungumza changamoto hasa katika siasa tulizopitia hivi karibuni. Kwa hiyo kule kuna njia ama kuna mlango mzuri wa kukaa chini kuzungumza yale yote ambayo pengine si mazuri, na ndio maana unaweza kaona katika mwongozo wa Mheshimiwa Rais hakukuwa na mikutano hadhara hivi karibuni, lakini ameruhusu kwa sababu ya maridhiano, kwa sababu ya kukaa kwa pamoja. Kwa hiyo hapo tunachokisema ni kwamba kama Tanzania tukikaa kwa pamoja, tukikubaliana kukaa kwa pamoja, yote ambayo tunayataka, kwa mfano nataka swala la katiba mpya, yote ambayo tunayataka yatapatikana katika mazungumzo, katika maridhiano. Sasa cha kujiuliza, umesema kwa nini Tundu Lissu, ni kwamba jiulize hata mwenyewe ndugu yangu Ana, Diana, Ellen, jiulize hata mwenyewe.
Chama chake kipo kwenye maridhiano. Yeye kama akiwa kiongozi mkubwa wa chama hicho anayapinga maridhiano, anayazungumza vibaya maridhiano, ikiwa sio mlengo wa chama chake, sio kauli ya chama chake. Chama chake bado kipo kwenye maridhiano na hakijajitangaza kujitoa kwenye maridhiano, lakini yeye anayakosoa maridhiano na anafika mbali zaidi, anazungumza mambo mengi ambayo kikweli hana utafiti nayo, mambo ya uongo, mambo ya uzushi kabisa. Kwa hiyo sisi tunaona katika yale ambayo anazungumza Tundu Lissu yana athari kubwa, na athari ambazo tunazungumza sisi tumefanya utafiti, tumeona hata katika baadhi ya nchi za jirani, ukiona nchi zote zimeingia kwenye machafuko ni kwa aina za siasa kama hizi ambazo anafanya Tundu Lissu. Yaani ukizungumza uongo ama kuchonganisha serikali na wananchi, sio yake kwa namna moja au nyingine, ukipandikiza Tanzania chuki moja kwa moja, chuki hizo zinawagawa, na zikiwagawa kunakuwa kuna makundi mawili. Kuna makundi ambayo yanafikiria kama ambavyo yamesikia, kwa sababu mengi yanazungumza Tundu Lissu, wengine pasipo hata kufanya utafiti wa Tanzania wengine wanaamini moja kwa moja, na zile chuki zinawaingia moja kwa moja. Kwa hiyo hawa ambao wanaingiza chuki na hawa ambao wanauelewa wa kuona kwamba si kweli, ikifika muda ambao si mzuri, sasa unaweza kuona wanajikuta kupigana, ndio haya machafuko ya wenyewe kwa wenyewe. Kwa hiyo siasa hizi sisi hatuzikubali. Kwa hiyo kama timu Wazalendo tunakubali kwamba kuna uhuru mkubwa wa kuzungumza, tunakubaliana na hilo, na tunakubali kwamba pengine Lissu anaweza kawa na hoja nzuri, si kwamba kila hoja zake ni mbaya. Anaweza kawa na hoja nzuri ambazo kikweli zinatakiwa kujibiwa na serikali, hiyo tunamuunga mkono na tunakubali. Lakini kuna maneno mengine ama kuna aina ya siasa nyingine anazozifanya si nzuri, kwa sababu moja kwa moja zinakwenda kutugawa kama Tanzania. Kwa hiyo sisi tumemzungumza Tundu Lissu kwa sababu hiyo, na kama nilivyosema katika hotuba yangu hapa kwamba sio Lissu peke yake, nimemtaja Lissu na makundi yake. Makundi yake ikifika muda tutakuja kuyataja, lakini hapa kwanza tumemwanza yeye, makundi yake nadhani wote wanajijua, yeye na wenzake wote wanajijua, si kwa nia mbaya wala si kwa nia pengine ya kuegemea katika upande fulani, hapana. Lakini sisi tunafikiria kesho yetu kama Tanzania, kwa sababu yakitokea machafuko, ndugu zanguni, hata fursa ya kuitana kama hivi haitokuwepo, na watakaoumia ni watu ambao wengine hawana hatia, kwa sababu nchi yetu nyinyi mnafahamu, kuna watoto wanazaliwa hata sasa hivi tunapoongea, kuna watoto wanazaliwa, kuna watu hapo huko hawajui hata CCM manake nini, hawajui hata Chadema manake nini, hawajui hata CUF manake nini, hawajui CCM manake nini, lakini wapo tu wanafuatilia. Kwa hiyo hawa inapaswa sisi kama timu Wazalendo tuwasaidie kwa sababu zao za kisiasa. Kutofautiana kwa katika vyama hivi, katika mtazamo kusisababishe kundi hili la Wanatanzania wasiokuwa na hatia wakajikuta nao wanaingia katika hali mbaya, kukaa bila utulivu na amani ikakosekana. Amani ikikosekana, kuna tatizo kubwa sana litatokea, kutakuwa kuna njaa, nyinyi mnafahamu, kwa sababu sisi hatuja kupitia, ndio maana tunaona ni rahisi rahisi, lakini kuna njaa, maduka hata mnaona hapa yafunguliwa hapa, utakosa kununua hata maji, utakosa kununua chakula kwa sababu tu hakuna utulivu. Kwa hiyo sisi tumeegemea katika utulivu. Tundu Lissu aendelee kuzungumza, tunampenda na sisi tunakubali anachokifanya, lakini ajielekeze kwenye hoja ambazo zinaweza zikajibiwa. Aache tu kufanya ule uchochezi ule, ndio kitu ambacho kwa kweli sisi kama timu Wazalendo tunakikataa na tunakipinga kwa nguvu zote. Tujegemee upande wote, aendelee, tunatambua juhudi zake, lakini ukorofi wake huo ambao anaofanya huu ndio tunamtaka uache mara moja. Ndugu yangu,
Okay.
karibu kwa swali.
Okay, naomba unisaidie kwamba ni vitu gani hasa.
Majina tafadhali.
Majina na
Naitwa Vincent, natokea Upendo Media.
Upendo Media. Okay.
Naomba tusaidie vitu angalau viwili tatu ambavyo unaona kwamba ni anavifanya na vinahatarisha usalama au amani ya nchi. Vitu gani hivi?
Sawa. Sawa. Swali zuri. Swali zuri sana.
Naomba niongezee tena kidogo.
Ndio.
Kuna wakati kwenye hotuba yako umesema kwamba ikitokea Lissu akawa kiongozi wa nchi anaweza asiwe mtu mzuri.
Ndio.
Hapo pia naomba nipate ufafanuzi kidogo, kwa maana gani?
Ndio. Sawa. Ni hivi vitu ambavyo wanafanya Tundu Lissu ambavyo umesema ambavyo vinaweza vinahatarisha usalama. Kwanza kabisa, mfano amezungumza misitu yote ya Tanzania, misitu kwa asilimia kubwa ametaja kule kwamba imepokwa na Waarabu, imeuzwa, na alisha kusema hata bandari nayo imeuzwa. Sasa hata zile sheria za kimataifa Hamna mtu anaweza kauza nchi sehemu ya nchi. Hamna rais yote anaweza kuuza katika sehemu ya nchi, hata katiba yetu. Kwa sababu naambia hivyo kwa sababu moja. Watanzania tulikopo hapa, ili umiliki ardhi kwenye nchi ya Tanzania lazima uwe raia wa Tanzania. Hiyo ya kwanza. Kwa hiyo watu wanaposikia hizi taarifa kwamba mama au Mheshimiwa Rais sehemu za misitu kama anavyosema kwamba ameziuza kwa Arabu ama amezibinafsisha kwa Arabu, moja kwa moja picha inamjia Mtanzania ambaye yeye sio mfuatiliaji, anasikiliza na anaamini, hiyo inampandisha hasira kuona kwamba kuna ubadhirifu wa mali zetu, kwa sababu ardhi hizi zinatakiwa zimilikiwe na sisi wa Tanzania, lakini katika mali yote asili ambayo kimsingi inazalisha uchumi wa nchi yetu, lazima afaidike nayo Mtanzania. Kwa hiyo Mtanzania anapoona fursa hii inaenda kwa watu ambao sio Tanzania, lazima awe na chuki. Na anapoanza kuwa na chuki, ndo hapo sasa mageuzi ama vikundi vya kigaidi au vikundi vya kiuhalifu katika kuipinga serikali ama kuhakikisha kwamba wanaweza wakaitoa serikali madarakani, ndio itatumika sawa machafuko, maandamano na vitu vingine na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo hayo ndio mambo ambayo Tundu Lissu anafanya na ambayo tunaomba aache. Lakini mengine yote ambayo anayafanya anasema kama nilivyosema mwanzo, tunamuunga mkono kuongea yale yenye tija. Hata serikali nayo nadhani inafanua hivyo. Lakini dada ameuliza kwamba
Tundu Lissu ni mkorofi vipi yaani akiwa kiongozi wa nchi?
akiwa kiongozi wa nchi, umesema Tundu Lissu akiwa kiongozi wa nchi katika hotuba yangu, akiwa kiongozi wa nchi ni athari gani pengine zitakuja kama nilivyosema hapo? Ni kwamba Tundu Lissu yeye ana mkakati wa kuchukua nchi hii kwa kutumia njia za kuwajaza Tanzania chuki, mwisho wa siku wafanye maandamano, tupigane wenyewe kwa wenyewe, serikali hii iamue kwa dhamira yake kutoka, iingie serikali nyingine ya chama kingine. Sawa? Kwa hiyo anaweza akafanikiwa, kwa sababu tunaona hata katika nchi nyingine wapo watu, kuna wapo viongozi walishafanya hivyo, hasa wapinzani wakaingia, lakini hata akiingia ndio tunamwambia hapatokalika, kwa sababu alichokifanya yeye, anachokifanya yeye sasa hivi, hata na watu watakuja kufanya hivyo hivyo. Kwa hiyo tunajikuta kwamba tuna nchi ambayo huyu akitoka anatumia njia ile ile kama anatumia mwenzie. Na ndio maana tunasema aache, kwa sababu njia hii si nzuri. Kwa hiyo nadhani hapo nimekujibu swali lako dadangu. Na tunaongea kwa mlengwa wa sio yeye tu, wa wote. Yaani kwamba hivi wajitathmini, kwa sababu kama kuna swala la katiba mpya kama ambavyo wenyewe wanaiamini katiba mpya na sisi tunaiamini katiba mpya. Katiba mpya mama ameshairidhia na nyinyi wote mnafahamu. Japokuwa mwanzo kulikuwa kuna ugumu kidogo wa katiba mpya, yuko rais alisha kusema katiba mpya sio kipaumbele chake. Na mlishaambiwa kwamba katiba mpya ni chokochoko.
Kuna mzalendo mwingine anaweza
Lakini sasa hivi katiba mpya imeruhusiwa, mchakato wa katiba mpya umeruhusiwa. Na sisi tunamuunga rais kwa kauli yake. Tunamuunga Mheshimiwa Rais kwa kauli yake kusema kwamba katiba kwanza, Watanzania wapewe uelewa nini maana ya katiba. Ni jambo la msingi sana. Dada, wewe ukiwa kama mwandishi habari, hata ukipita tu katika maeneo tofauti tofauti, ukijaribu kuuliza hata Watanzania wawili watatu kuhusiana na katiba, wengine hata maana yake katiba mtu hajui. Umeona, hata vipengele vya kwenye katiba hajui. Kwa hiyo kuna umuhimu mkubwa sana wa Tanzania waelewe katiba kwanza katika mchakato, ili waweze kushiriki vizuri, kutoa maoni yao, nini kiwepo nini kisiwepo, lazima katiba waifahamu. Kwa sisi tunamuunga mkono Mheshimiwa Rais kwa kauli hiyo ya kusema kwamba Tanzania wanapaswa sana waelewe nini maana ya katiba. Na kwa kumalizia tu nikwambie dadangu kwamba hatuongei vitu hivi kwa kubahatisha. Hatuongei kwa kubahatisha. Tundu Lissu ni mkorofi sana. Yaani hilo mjue tu. Na naambieni hili muandike kabisa huko. Tundu Lissu ni mkorofi sana. Nyinyi sijui kama mnafahamu. Tundu Lissu mpaka anaongea dakika hii, hata mwenyekiti wake haelewani naye. Mwenyekiti wa chama chake haelewani naye kabisa.
hakuna mzalendo mwingine
Yaani haelewani kabisa na mwenyekiti wake. Kwa sababu tu yani kwamba yeye anafanya vitu, yani akifanya vitu na wapinzani anataka paka ndani, kwa sababu mule ndani wenyewe kweli hapakaliki. Hata rais juzi alisema, na hiyo sio siri. Hapakaliki. Juzi hapa hivi karibuni tu hapa alisema kwamba mwenyekiti wake amelambishwa asali. Nyinyi mkusikia? Maana kulambishwa asali mnajua maana yake? Maana kulambishwa asali maana yake ni msaliti.
Sasa cha kujiuliza ni kwamba chama gani hicho ambacho kinataka kushika dola kina makamu mwenyekiti kamtuhumu mwenyekiti kwamba ni msaliti, kwamba amewasaliti Chadema. Kamati kuu ya nidhamu imekaa kimya, maana inamuogopa, si ndio? Inamuogopa kwa sababu ni mkorofi kweli kweli. Tundu Lissu hata majirani zake kwenyewe hapakaliki. Kidogo tu kesi. Tundu Lissu anataka kupeleka hata mahakamani kwa sababu 500 au 1000. Yaani mambo naambieni vitu ambavyo sio vya kucheka. Tundu Lissu anakusongesha mahakamani hata yani kwa jambo hata ambalo lingetakiwa lifanye tu mazungumzo, yeye anakupeleka mahakamani, au pengine anapenda ile apelekwe mahakamani, awekwe ndani. Ndio maisha yake ambayo anayapenda huyu bwana. Yaani anapenda sana maisha namna hiyo. Na ndio maana msishangae kuona hata hapa, kwa sababu mimi mwanzo nilishasema kwamba mimi nilisema kwa kutoa tu mwongozo, nikasema jamani, hawa wanasiasa hebu watumie basi fursa hizi, hii fursa ya kuwashawishi Tanzania kuwaunga mkono kwenye chama chao, watumie vizuri. Watumie vizuri kwa maana gani? Kwamba wazungumze yale ambayo yanaweza kuwasaidia katika chama chao waweze kupata uelewa kwamba chama chetu ni vipi, umeona bwana, na tuende vipi. Lakini sasa yeye Lissu anafanya zaidi akiwa na target zake. Kwa hiyo unaposema kwamba ni mkorofi, ni mkorofi kweli kweli. Yaani si kwamba kawaida, ni mkorofi, huwezi kukaa meza moja yule bwana. Yaani lazima tofauti naye tu, na unapotofautiana yeye ndio anapopenda. Yaani mkiwa na amani yeye hataki. Kwa sababu kama kuna maridhiano lakini hataki maridhiano, unafikiri mtu yeye anataka nini sasa? Kama kuna milango, kwa sababu kama sasa hivi Chadema walikuwa washiriki hata kwenye kituo cha demokrasia Tanzania kulingana na siasa ambazo zilikuwa zinaendelea. Ni kweli ama si kweli? Lakini sasa hivi Chadema wanashiriki. Jiulizeni wanashiriki kwa sababu gani? Kwa sababu wameona kuna mwenendo mzuri wa kisiasa nchini. Kuna mwenendo mzuri wa kidemokrasia nchini, na ndio maana wakaridhia tushirikini kwenye kituo cha siasa Tanzania, cha demokrasia Tanzania, tushirikini. Na kusema kwamba tushirikini maana yake ni kwamba wameridhika. Sasa Chadema wameridhika, Tundu Lissu hajaridhika. Sasa mtu hivyo anataka nini? Na tayari kuna milango ya kuzungumza yale ambayo ana nani huko, milango ya kuzungumza ipo. Na mama ameruhusu, jamani njooni tuongee, kama kuna shida iko njooni tuongee, hataki. Sasa mtu anataka nini? Kwa anataka tu kuicha ile vita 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 vita. Ndugu zangu, baada ya kusema hayo, mimi nawashukuruni sana, na kwa kuwa muda umeenda, nisiruhusu tena maswali. Kwa kusema ikiwa kama mwenyekiti, mkutano huu nimeufunga. Kwa hiyo tukutane siku nyingine. Asanteni sana ndugu zangu.